Kila mtu ni mshindi wa Tatu Mzuka.
Ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu mzuka.
Big time man, what a day. Na leo ndo siku ambayo wale mashemeji zetu wa Kenya tutakuwa nao kwenye uwanja mmoja tukikichapa kuhakikisha kwamba tunawatoa. Lakini mwanangu Sadala amebet kwamba wabongo tunatoka, ni ngumu sana. Sahau kuhusiana na hilo issue. Sahau kuhusiana na hiyo issue. Sasa point ya msingi ni kwamba karibu sana, hii hapa ni SamMisago Updates na mimi ndo update yako nafahamika kama Danzo. Kupitia kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii watu wamekuwa too busy tukitaniana na mashemeji zetu, mbali na zile stories za ndugu yetu Jagwa kutuvuruga tumemweka pembeni kidogo. So sasa hivi tunazingatia kuhusiana na mpira tu, and kinachonifurahisha ni kwamba comedians wa Kibongo wamekuwa wakitaniana na comedians wa Kenya, kitu ambacho kinafanya sisi ni wandugu, lakini kuendelea kuweka mtinange wetu kuwa mtinange wa Kinyamwezi zaidi. Point ya msingi pia ni kwamba kupitia kurasa za au ma comedians wamekuwa wakitaniana kuhusiana na mademu wa Bongo kuwa wakali kuliko wa Kenya, wa Kenya kuwa wakali kuliko wa Bongo, and pia wamekuwa wakitaniana kuhusiana na maumbile ya mademu wa Kibongo. Hebu waza mtu kama Vera Sidika anaenda kushindanishwa na Poshi. Sema Vera, 5-0. Natania tu. Lakini kupitia kurasa wa ERICK OMONDI alikuwa akitutania pia wa Tanzania, na kilichonifurahisha zaidi ambacho kinanifanya na share na wewe ni kwamba kupitia kurasa wake wa Instagram ERICK OMONDI ameshare na sisi video ikiwa inamuonyesha amemteka mpenzi wetu Tanasha, na kwenye hiyo video inamuonyesha ERICK OMONDI akisema kwamba Diamond fanya 1 2 3. Lakini wakati huo pia kupitia kurasa wake wa Instagram ndugu yetu Idris Sultan akigeuka kama Rambo na akaamua kutuambia, kutuhakikishia kwamba chenye atamfanya ERICK OMONDI, na kupitia kurasa wake wa Instagram ameposti maneno yanayosomeka: naomba niwahakikishie Tanzania kuwa nimeona video ya mateka kutoka upande wa pili, na Mondi usiwe na shaka nashughulikia hilo, nipo kambini naandaa majibu mazito ya kuwavunja Wakenya kwa miaka 3 mpaka 5. Wameyakanyaga basi pele limempata mkunaji, majibu soon, washa notification Eriko. Ambapo pia ERICK OMONDI alidrop kwenye posti hiyo hapo na kuweka maneno yake, maneno ndio unayo mengi kaka, lete action mdogo wangu. So kwa mpaka sasa hivi mpenzi wetu Tanasha ametekwa na kitoto chetu huko. Litakufa jitu hapo. Anyways, tunaendelea kufurahia mpira, lakini mimi hapa na bet 1-0, yani Bongo 1 wa Kenya bila. Ila wewe pia unaruhusiwa kubet na kushare na mimi jinsi unavyotamani matokeo yatokee kupitia kurasa yangu ya Instagram wa Danzo TZ, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili tuendelee kukuhabarisha na kukuburudisha kupitia stories tofauti tofauti za burudani. Kwa karibu na sisi kipande cha Instagram tunatumia SamMisago, Facebook tunatumia SamMisago na Twitter tunatumia SamMisago TV.